Aki dunia, hata sijui mbona nacheka, sijui hata nacheka nini. Hey, hey. Aki mama wewe. Mama, sasa ingine unanibambishanga.
Yewe, ni nini unacheka cheka hapa kama sikwekwe? Utanyongwa na chakula.
Mama, wewe ndio unanibambishanga. Hey, mother wa mine. Aki mama, saa ingine unafanyanga tu hata naanza tu kucheka tu mimi mwenye wake tu, yaani mimi peke yangu tu maliniko. By the way, mama nikuulizeko.
Uliza nitakujibu.
Ule jirani nini mwenye nilipatanga mkipiga ukede pale kwa balcony ile siku nikitokanga shule. Ule mgeni, jirani mgeni. Ulisemanga anaitwa mama nani?
Amefanya nini kwani?
Hajafanya kitu mama. Mi nimemumiss tu. Tangu ile siku mdanganyane hapo kwa balcony. Mimi sijawahi muona tena akikuja hapa. Na mama si wewe unapatanga marafiki wa maajabu.
Marafiki wa maajabu?
Eh mama, tena ya Musa.
Kwani tu huyu mtu mgeni amekuja juzi, Turufosa umeshamwokotamo makosa. Eh? Amefanya nini? Na alikuchako tu hapa mara moja hiyo ndio ulimupata hapa. Hajawahi rudi. Hata ile shule nilikuwa nimupeleke, mimi nilienda nikapata mlango yake imefungwa. Ni kama hata alipeleka mtoto shule ingine. Eh? Tangu hapo sijawahi kutanako na yeye handi. Sasa umeona umemwonamo nini? Ndio ukaanza kusema ati ni rafiki wa maajabu ya Musa.
Mama, si ni vile tu mlinibamba. Mother wa mine. Hey, yani mama, mnadanganyana, mnadanganyana. Alafu kitu ilinibamba ni English yake. Ati, of course, yes, of course. Hey. Alafu mama, wewe na wewe una float yamo tu. Mama, si hata wewe ungejibuka kwa English nisikie. Mi nilianza tu kuwasikia tu kabla nitokeze. Nilikuwa tu nimesimama na wasikia. Kicheko ilikuwa inanimaliza. Karibu tu nicheke kwa nguvu, nikaamua wacha mimi nijitokeze nikuje mahali muko. Lakini aki huyo jirani alinibamba English peke yake. Alafu sijui mdomo yake inaendaje. Of course, I, oh, yes, oh.
Sasa wewe shida yako inakuanga gani Turufosa? Eh? Yaani wewe kila mtu lazima tu mwokotemo makosa. Eh? Kila mtu lazima mwokotemo tu makosa. Mwana uno yali mwana si. Eh? Wewe ulisaliwa mtoto mgani wewe? Ona sasa mpaka unafanya pia mimi najichekelea. Unajua by the way, huyo jirani hiyo siku nakwambia, alinishtua. Mimi hata sikukuwako najua ati ni wa maringo anaongeanga hivyo. It was my first time. Ilikuwa muta yangu ya kwanza kukaako na yeye tukipika hiyo story. Nakwambia hata mimi nilikuwa naisha. Nilikuwa naisha vile pia wewe ulikuwa unaisha tu hivyo. Ni vile tu huwezi onyesha mtu kipeupe ati unamchekelea. Lakini kama ingekuwa tu uwezo wangu, ningerarua kicheko hapo, nilimesea tu. Lakini Turufosa wewe, siku moja utaniweka ndani ya shida vile naona.
Lakini mama, ai, mimi nilimwona ni msmart. Mimi nilimwona ni mrembo.
Mpaka nikampenda tu. Hata kama alinini, alikuwa anaongea na maringo na English. Ai, mama huyo ni hivi. Huyo ni hivi, ni msmart. Alafu alikuwa ananuka marashi smart. Alikuwa ananukia hivi. Hey, na mama si pia ununuenge kwa hizo marashi.
Ai, kwani lazima ninuke marashi? Tauni silikuja sakasikani. Si mimi naenda nanunua tauni ya 20 pop pale kwa tuka. Nakucha na mwaka kwa manguo. Napakisha kitoko kwa karatasi kale kakuchipaka nikienda kanisa ama nikienda chama. Kwani lazima nikimbisane na marashi kupwa kupwa za supermarket? Nitachua kununua chakula ama kukimbisana na hizo marashi? Na sasa hiyo mitomo zenyu ziko tu. Mkikosako tu hata kukunywa uchi ndio hiyo mnataka kunimeza. Eish.
Ai, mama na wewe. Mama si kuengeko tu kama wamama wengine. Vile wanajirembeshanga wanakuwa smart kabla wazeeke mama. Ona tu vile huyo mwenye alikuja hapa vile alikuwa smart. Alafu ananuka smart.
Turufosa.
Mama.
Umemaliza kuongea? Aya, rudisha hizo vyombo kwa jikoni, toka nje. Toka nje uende ucheze na wenzako. Wewe hakuna siku utakosa kunichokora roho, si ndio? Imekuwa lazima utache use. Imekuwa lazima uniambie simati, simati, simati. Kwani mimi sikwangi simati? Toka enda. Rudisha vyombo kwa jikoni, kanyaka nje. Nimesema toka nje. Kumpafu. Turufosa.
Yes mama.
Unafanya nini?
Hakuna mama, niko tu hapa.
Sawa, songako hapa kitoko.
Mama.
Nimeona mtu pale chini.
Nani mama?
Wewe kwanza tulia. Nimeona mtu pale chini na kuna kitu nataka tufanye Turufosa. Unajua na kuaminianga saa ingine. Kuna kitu nataka tufanye.
Kitu gani mama?
Unajua nini Turufosa?
Sijui mama.
Nimeona papa yako pale chini kwa ule peshte wake fundi wa viatu.
Na mama si umekuwa tu hapa saa hii. Si umekuwa tu hapa saa hii. Kwani umeshateremka ukafika mpaka pale kwa barabara? Ai?
Nilitoka nikaenda kuangalia sabuni pale kwa barabara. Sasa mtu amefanya nikakaakaa kitoko ni huyu nani? Mama wa Mbilianga. Vile nimepita karibu na kipanta yake akaniita kitoko. Sikapiti sasa niache ile barabara ingine nirudi na hii hapa juu. Kutelemuka tu hivi. Nikagongako tu macho shwa kwa fundi wa viatu, nikamcheki. Nikamcheki alikuwa amekaa hapo na ni kama yeye hajaniona ama sijui kama aliniona futa kupita, lakini vile niligeuza macho hivi kuangalia, macho yetu haikukutana.
Sasa mama ulikuwa unachoraje?
Kuchora nini tena? Wacha ku waste time mambo na kuchora, utachora ukirudi. Utaniambia nikusaidie homework ya kuchora ukirudi. Right now, eh? Nataka tutafute kitu ya kufanya papa yako atoe pesa. Unajua lazima tumfanyie vituko ndio atoe pesa. Sasa tufanye hivi Turufosa. Nataka upite hapo ujifanye wewe ni mgonjwa. Jifanye mguu imeumia. Akikuuliza unaendanga shule, sema uendangi kwa sababu ya mguu iliumia. Na hata if possible, ongeza school fees pia ulifukuzwa. Lakini right now, pita hapo ukijifanya umelini, unatembea ukijikunja, unakunja mguu, unakunja mguu, unakunja mguu. Eh? Jifanye tu kabisa mguu iliumia.
Lakini mama, pia mimi nimeona dadi.
Ah,
Sahi sahi tu vile nimeenda kuokota vitu za kuchezea pale kwa barabara. Karibu na kwa kina nani, Manu. Dadi ameniona.
Deal failed. Ah. Sasa na vile nilikuwa napanga kumchomoamo pesa, niko na mashughuli za pesa chungu mzima. Ah. Wewe na hii kielele yako ya kusunguka sunguka ovyo ovyo. Nikiwacha hapa mnatoka, nikikuacha hapo umeshatoroka. Ah. Sasa mimi nimepanga Luka nikuje twende tumuchimbemo maneno, uende na vituko zako, ujifanya achomweko pesa, wewe umeshapitisha tumiguu twako hapo na kielele yako. Ah. Na kukatizanga hata kusurura surura usikiangi Turufosa. Surely sasa hii ni nini? What is this now? Ah.
Mama ujuangi jokes. Walai mama, sijaenda, sijateremkako chini mama. Nilikuwa nakujoksia tu kuona unasemako nini. Mi hata sijaonako dadi, sijamuona.
Wachanga kuleta choski zingine wakati niko on a serious business. Ona sasa karibu ufanye hata matumbo iruke kwa kifua. Choski zingine mimi sichukuliangi ovyo ovyo. We wachanga kunishitua. Sasa Turufosa, nilikuwa nasema hivi mama. Nilikuwa nasema hivi. Enda, jifanye unainamisha miguu. Jifanye unasiegerera. Unaonaga vile mtu anasiegereranga mguu ikiumia. Segerera hivyo. Enda usiegerere mpaka akuite. Sawa mama?
Lakini mama akiniita angalie mguu apate hata ina kidonda, apate hata haijafura.
Kucha, nifate Turufosa. Mimi sikosangi plan B. Kwani ile bandage iko kwa nyumba ni ya kazi gani? Naenda kukufunga nikung'ate, nikufunge nikung'ate. Eh? Alafu nipakeko tomato paste. Huyo papa yako msitinji lazima tatopoka. Kwani ni kesho?
Mama, na watu huko chini wakiniona na kweli sijaumia, si watanichekelea?
Akina nani tena? Stop wasting time, Turufosa. Wewe nikishakufunga telemuka chini. Mtu akikuuliza usimujibu. Wewe jifanye tu unangusangusa mapua. Ukiangalia mahali nimekwambia. Ukifika hapo pretend to your fullest. Jifanye hata hutaki aguse hiyo mguu. Bora deal iingiane. Hizo zingine baadaye. Kucha twende kumpavu.
Mother wa mine.
Yo.
Mama Shiko anauliza ati mnaenda?
Kuenda wapi?
Mama. Si mi nadhani ati Mama Shiko amekwambia mnaenda ile matanga yenye ule mbibi mwenye nini, baba wake alikufanga pale juu, ile njia ya kwenda shule pale.
Mimi sina habari. Sina habari ati ilikuwa inafaa tuende. Si unaona hata niko busy na vitu zangu. Sina habari. Sasa hata nikuulize Turufosa.
Eh, mama.
At long last Mama Shiko ananiongelesha, si alikuwanga anajifanya ati amenikasirikia, ati amefura. Tangu tu ile story ya nini ya caretaker. Vile niliendanga kumgongea mlango akanibangia. Tangu hapo hakukuanga ananiongelesha. Sasa imefika hii anataka tuende.
Aya. Kwani mama hamukukuanga mnaongeleshana? Mimi nilikuwanga nadhani ati hiyo mliachana nayo. Aya.
Sasa Mama Shiko amekwambia ukuje uniambie tuende?
Eh, mama.
Na sasa huyo mwanamke this round ameachana na makaa zake kuuza.
Wa? Kwa nini useme hivyo mama?
Unajua nini Turufosa?
Yes.
Huyu mwanamke wakati mtu mwingine amepata shida, atokeangi hata ng'o. Aendangi na wenzake mahali. Wakati mtu amepata shida tu ukimwambia tuende mama nani, ati na makaa zangu nitaachia nani auze? Eh? Sasa ona yeye imemupata sahi. Si sahi hauzi makaa kwa sababu imemupata. Lakini wakati mtu mwingine amepatikana na hiyo shida, hawezi achilia hizo makaa zake auze. Mnataka niamshe miguu zangu niende huko, si ndio?
Mama, wewe ungeenda tu. Fanya vile wanasemanga ati tenda wema, nenda zako. Unaona wakina mama Wambilianga amekuwa hapo kwa Mama Shiko, Mama Manu amekuwa hapo, ule mama nani, Mama Wambo amekuwa, watu wengi mama, nini hao tu marafiki zako wote nimewacha hapo kwa Mama Shiko, nini wakikungojea tu wewe, kwa sababu wote wamefika, ni wewe tu wanakungojea muende. Mama wewe achana tu na hizo vitu nafanya hapo, wewe enda.
Saa zingine mnapendanga tu kuforce issues, eh? Mnapendanga tu kupembeleza punda kwa mteremko. Kujiforce-force kwa maissues kama hizi mimi sipendangi, eh? Mnaachana mtu analearn lesson. Wakati wanasemanga mushikamane, wengine wanabaki nyuma. Hao makondoo zinabakingi nyuma mnaziwacha mpaka siku nini zitalearn lesson. Wacha tu nijikakamue niende. Hope tufu iko. Tufu kama iko mimi naienda. Lazima tutaule.
Sasa unacheka mama.
Umetaka nilie? Kwani mimi ndio mwenye mkufi?
Najua tu hapo kwa hivi.
Hivi kwa dhufu, kwa mashakura. Mama lazima utoe tu smile. Nilijua tu. Enda mama, si tumepita tukasurvey, tumeenda tukasoro vile tumetoka shule. Si yako karibu na hiyo barabara ya kwenda kwa shule. Tumepita hapo. He? Si moshi inatoka kutoka. Watu wanapika kupika. Najua tu mama hiyo ndio imefanya ukaenda. Najua tu mama hiyo ndo umesema lazima muende muda ule. Iko.
We na wewe usitafute njia ya kunipotezea yako mudisi. Kwani utamu ya matanga ni nini? Utamu ya harusi ni nini? Kila kitu utamu yake inakuanga machakula, kudaula. Wewe unadhani hawa watu wanasemanga hiyo harusi ilipamba, hiyo matanga ilikuwa mzuri. Unadhaningi wanasemanga mzuri kwa nini? Si ni kwa sababu ya machakula, kwa sababu ya chakula. Hakuna matanga inakuanga mzuri bila chakula. Hakuna harusi inakuanga tamu bila chakula. Ukisikia mtu amesema kitu imekuwa tamu, sherehe imekuwa tamu, jua machakula zilikuwa huko kama fumbi. Usianze kuniingizia hapa paliti zako hizo. Toka enda ucheze na wenzako, onako huyu mtoto.
Mama, bora ukumbukeko mazoea. Ukumbukeko mazoea vile umetuzoesha mama, ubebeko kitu. Mama, tubebeko hata mandazi. Nikupe shopping bag mama.
Ah, Turufosa, nimesema nitokeko hapa. Nimesema telemusha mikwenda ucheze na wenzako. Leta pasi. Kumpafu. Uko wapi, Mungu wangu? Uko wapi? Mbona ni kama umeniacha?
Mother wa mine.
Oh, usifiche uso wako, e Bwana.
Mama, unafanya?
Yo, nimekaa.
Mama,
Yes.
leo tutakulako kanyama.
Ewe, ati kukula nini?
Kanyama.
Turufosa, uko na sururu kwa kichwa na kusumbua vile na kuona. Pita penda kwa kitchen, enda leta kisu. Nikate hizi manyama za mikono yangu, weka kwa sufuria, tupike tukule. Ulishindwa shama kana kumpafu. Wewe mwanako papa yako akileta hapa pesa ya nyama. Papa yako amewacha hapa pesa ya nyama. Sina kuuliza Turufosa. Papa yako amewacha hapa pesa ya nyama.
Hapana mama.
Hapana mama. Na mbona sasa unajibwengula bwengula hapa ati nyama nyama? Eh? Wakati mimi mwenyewe hapa nakufa na sikireto ya kupata tu hata 50 bob. Twende tutafute mafuru tukule nayo ukali. Hata sahii tu vile nimekaa hivi ndo nilikuwa nafikiria nikuite uende kwa kipanda ya mama wa Mbilianga umwambie mama amesema kukatie masheveve ya mbao ukuje tutengeneze tukule nayo ukali. Na wewe ndio huyo unatumiku na kucha hapa ati nyama nyama. Turufosa, ukulangi nyama nikiwa na pesa kwa hii nyumba? Ukulangi nyama? Na kuuliza na unijibu. Ukulangi nyama nikiwa na pesa kwa hii nyumba?
Tunakulanga.
Ukiona nimenyamaza hivi nimejikunja, jua ni kubaya. Eh? Jua sina kakitu. Nikiwa na kakitu mimi mwenyewe wanga nanunua kanyama tunapika hapa tunakula. Eh? Unless wewe uende ukatikatie baba yako afanyeko kitu. Pengine sahii ukichomoka uende baba yako afanyeko kitu. Huyo mtu mstingi. Wewe hata Turufosa unajuanga tu vizuri. Hata papa yako vile alikuanga kwa hii nyumba. Eh? Alikuanga anakuja ananuka nyama, lakini kitu amepepa ni sukuma. Eh? Anatembea kwa mahoteli akikula kula makatakata makatakata. Kwa parapara mzima anatembea kionja mutura. Akifika hapa ananuka moshi ya nyama, lakini kitu amepepana ni sukuma. Unaona, ulionanga tu hata mimi mwenyewe ndo nilikuanga nachangamukia ako kanyama nikipata pesa ya chama, eh? Na kucha nimepepa kanyama. Sasa wewe ukiona tu nimejikunja hivi jua ni kubaya. Unanisikia Turufosa?
Nakusikia mama.
Ama Turufosa, siuende ukatiekatie kwa papa yako.
Eh?
Mtafute nacho utamkosa. Hata kama if possible fika kwa mama Purity. Wewe fika tu huko. Najua papa yako akikuona hivi atatopoka. Atakupatia kakitu akuachangi bure. Eh? Katia katia tu. Katia katia tu mama.
Enda yani, nasema yani enda. Enda utafuta, hata ukifika kwa Mama Purity, wewe enda. Unaweza mupata huko na kudungemo kakitu. Alafu ukuje tununue ako kanyama. Si ndio?
Na mama, si ulinikataza kwenda kwa Mama Purity?
Wewe yenda. Ah, it is urgent. Sasa utamupata wapi na huko ndo makao yake? Eh? Hapa mahali anakujanga kukaa hapa kwa fundi wa viatu nimechungulia leo hajakuja. Today I give you permission. You go.
Mama, nikimpata nimwambie nini sasa?
You just go fully fully. Eh? Your appearance matters a lot. Wewe yenda tu. Unajua kuonekana kwako tu hivi kwa papa yako. Hiyo inakuanga cash bill. Hiyo ni cash bill direct. Akuachangi bure, bora tu akuone hivi. Ai, mfuko inafunguka, mfuko inatobolewa. Yaani pesa zinatolewa. Eh? Your only appearance. So you just go. Hata kama utakuwa speechless, we bora uende msalimiemo tu. Msalimiemo tu. Hizo salamu haziwezi rudi bure, najuanga tu hiyo. Unajua wanaume siku hizi ni kama sijui nini. Wanaume ni kama gari za wanasiasa. Wanaume tu ni kama gari za wanasiasa. Hata mtu ukiwa na yeye, ni wachache sana mwanaume mwenye anabebana chakula tamu ama kanyama ama samaki analeta kwa nyumba.
Unaona nini mama? Baba Shiko analetanga. Unaona nikiwa huko tuition, unapata amekuja na kuku imechomwa ama tu hii yenye ya kuchinjwa, amebeba samaki, machipo.
Ndio nasema out of 100, only two men are the best. Kati ya wanaume 100 utapata wanaume wawili ndio wazuri. Sio wote wanafanyanga hivyo. Mwanaume ni mtu mwenye anaweza kuja na kasukuma kwa shopping bag. Ukishapika, anasema ati ameshiba, mara ati amekula kwa job, amekula kwa kazi. Mara ati mara tumbo inamuuma, mara hana appetite, mara anahara. Eh? Na kumbe amezunguka kwa hizi moteli akikula katakata, ametembea kwa barabara akikula mutura, anaonja kila kitu. Akifika kwa nyumba, ameshiba kwa sababu ameshakula vitamu tamu huko nje. Cheza na mwanamume, eh? Cheza na yeye, ndo nakwambia, enda cheza na akili yake saa hii. Cheza na akili ya papa yako atatoboka.
Bye mama.
See you kapelemente kangu. Na urudi haraka mama yangu. Sawa?
Narudi tu saa hii mama.
Good girl. My child, my bank. My child, my bank.
Mama.
Yo. Turufosa, si ugongenge hata mlango kabla uingie kwa bedroom. Siku moja utanipata siekenye. Eh? Siku moja wewe utanipata uchi. Endeleanga tu kuingianga kama hupishi.
Pole mama.
Ndio mnatoka shule saa hii?
Eh. Na kwani mama unaenda?
Si leo ni Wednesday, naenda mkutano ya kanisa.
Shika mama.
Nini hiyo?
Ni barua nimepewa na caretaker, ati nikuletee.
Hii ya caretaker ndio gani sasa tena? Wameandikamo nini? Mimi nilikuwa nadhani ati pengine hata mumepewa kwa shule umupelekee wazazi mabarua. Caretaker tena. Sasa hii wameandikamo nini Turufosa? Mimi hata natetemeka kusoma, hebu shika nisome. Kano khandi ni makhuwa si?
From management to tenant, room number 4. Dear our extreme, extreme, extreme tenant, due to daily praying noises, you are supposed to vacate these premises due in 7 days. Thank you, and for more inquirement, call this number. Mama, namba pia nikwambie, ama utaona namba?
Ndio hiyo wameandika hapa namba ati upige namba hii ya simu hii yenye wameandika hapa. Ni kama hii ndio ya nani ya landlord.
Namba pia wameandika.
Eh.
Ebu leta kwanza hiyo namba nipige. Iko wapi simu yangu? Na kwanza Turufosa.
Yes, ma'am.
Sasa barua inasema nini? Unajua mimi nimesikiamo tu moja moja, mara prayer, mara sijui increases, sijui mara nini. Sasa wameandika nini? Unajua mimi Kisungu na naambianga watu, mimi ukiniandikia vitu za Kisungu nashikanga mbili mbili. Sasa wamesema nini? Ebu nielezeko kama umeielewa kabla nipike hiyo namba.
Ni kama inasema tu mama ati uhame, ati unaombanga sana. Si wamesema vacate. Na kuvacate ni kuhama. Alafu ati prayer. Si vile unaombanga mama, vile unaombanga hivyo mchana, usiku, pengine ndo kwa maana wamesema uhame. Mama, si unakumbuka nilikwambianga ule mjirani wa pale, ule mumama mnono wa pale ule mu brown. Siku na siku nilikwambia ati nilimpata akiongeanga pale kwa maji, ati huyu mama anashindanga amepiga kelele usiku na maombi, ati atulali, watoto wetu wanashtuka, atulali. Mama hao ndio wamekuchomea tu. Huyo tu mmoja wao ndiye amekuchomea.
Mwatseba ye. Sasa tena hii barua inakuja wakati naenda kwa maombi. Hii ni kisirani gani? Eh? Wanataka nihame kwa sababu ya kuomba. Ayaye. Ayaye, imbwa ya bafofo yo esie. Mimi nihame ati kwa sababu ya maombi. Sasa ndio nataka kutwanga hiyo maombi kwa bidii. Kama wamefuga matimoni, wako na vishieno, wako na mashetani, watachomeka leo. Watachomeka leo. Kwanza hata sasa siendi hiyo maombi. Siendi. Saa hii saa hii tu Turufosa. Nataka kuanza kuomba hapa kwa nyumba saa hii. Unaona hii barua? Nataka kuinamishia makoti zangu hapa. Au maadui zangu wenye wanataka nihame ati kwa sababu ya maombi wako na mapepo. Na hizo mapepo leo nataka kuzichoma. Nataka kuzichoma na moto mpaka washangae. Mwatseba ye. Tumekaa hapa miaka mingi na Vaite. Tumekaa hapa na Vaite akiwa caretaker. Hajawahi ongeleleako mambo na maombi. Sasa huyu Katumbo amekuja juzi, alafu anataka kuleta hapa dictatorship. Ati nihame kwa sababu ya maombi. Ama ako na miungu. Huyo ni kama ako na mabishieno zinamsumbua. Huyo lazima ako na matimoni. Na kama si matimoni, ni kamuchawi. Kwanza ni mkabila gani? Ni kamuchawi ako kamutu. Ako kamutu Katumbo ni kamuchawi, ngoja uone Turufosa. Siendi sasa hiyo maombi. Siendi. Saa hii saa hii nataka kupiga makoti kuanza maombi. Mwatseba ye wasinilete. Kumbavu.
Kwanza mama, ukianza kuomba, uniambie. Niende tu nione vile wanachomeka.
Nyenye, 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 nyenye. Wewe kwanza enda toa uniform ukuje hapa. Tunatwanga maombi na wewe. Onako huyu mtoto. Turufosa.
Yeah, mama.
Kuchako hapa kitoko kwanza.
Yes, ma'am.
Nakuulizaje? Ule sister wa Shiko ule mkubwa mwenye anawafunzanga remedio ya usiku, anakuanga tu hapo kwao hata mchana?
Sasa siwezi jua mama. Si nini, mi mchana nakuanga shule. Pengine niende niangalie alafu niulizie.
Ah, wewe na wewe wachanga tu kupeleka mambo spidi. Kuulizia tena na kuangalia vindu si. Mimi nimetaka tu kujua kama yuko. Kwani hata vile unashindanga hapa Saturday na Sunday, umuonangi mchana?
Mi simuonangi. Si ni mtu mkubwa mama, hizo masiku hata anaweza enda out, kujibamba, kudunda. Mi sijai muona mchana hiyo Saturday ama Sunday. Na kwani mama umetaka aje?
By the way, hapo umeongea kama wazee wa kijiji 10 wenye busara. Hiyo sio siku mtu wa kushinda kwa nyumba ni vigumu. Nilikuwa nataka hivi Turufosa.
Yes, mama.
Unajua, niliona wamebandika hapo kwa shule yenyu, wanahitaji watchman. Sasa nimetaka niandike application letter. Na mimi sasa saa ingine Kisungu inanilemeanga. Ndo maana nimetaka uende uangalie huyo sister ya Shiko, kwa sababu anakuangako mwalimu hivi. Umuite, umwambie namuita.
Akikucha aniandikieko hiyo barua, application letter, nipeleke kwa shule yenyu, nesanguke hiyo watchman.
Mama wewe.
Nini sasa?
Mama, uko serious? Mama, uko serious?
Sasa unacheka nini? Kukua serious na nini tena? Na ni kazi natafuta.
Mama, watchman. Watchman mama, kukua watchman. Hey, hey.
Funga hiyo mtomo. Kwani wewe hujawahi ona watchman mumama? Hujawahi ona mlinda lango mwanamke kwani hii dunia mzima? Mwateba ye. Wewe enda unitie utata ya Shiko akuja nitwangie barua hapa. Nataka nipate hiyo kazi. Liwe liwalo, hiyo kazi lazima nitaiangukia.
Gai, gai mama, mama mimi nijikute, aki kweli. Mama nijikute ati naenda kuita sister ya Shiko. Alafu tena kwa shule yetu. Mama, kwa shule yetu. Hey, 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 Mungu wangu. Mama, usimamenge hapo kwa mlango ya shule yetu, kwa gate. Alafu watoto waanze kuniambianga ati ndio ule mamako, ndio ule mamako anafungua gate. Ndio ule mamako anasalimia head teacher hivi. Ndio ule mamako amepewa githeri. Ndio ule mamako anakula miwa. Na vile watchman wanapendanga tu kukula kula kila kitu mtu akipita nayo. Mama nijikute. Mama mimi, hey, gai. Mama nijikute.
Uko na akili ingine ama ni hiyo akili ndogo kama kuku ndio uko nayo? Mimi nimeenda pale kukula kula ama kufanya kazi? Na sasa njaa ikiniuma na nipewe kitu nitakosaje kukula? Turufosa, stop wasting my time. Stop wasting my time. Enda nitie nani, sister ya Shiko. Na ukikataa, mwenyewe na ile kisungu yangu najuanga, nitasikiliboli hapo vitu, nitasikiliboli vitu. Bora nione ina flow. Na nipeleke wanipatie kazi. Na ikinishinda kuandika, sinaenda tu msima msima, najuana na head teacher. Ni mtoto wa ule nini, ule papu yangu wa kitambo. Papu ya papu yangu, ule mtoto wa mchomba ya mama yangu, ule mtoko, ile nyumba ndogo. Sinaenda tu naongea na yeye na ananipatia kazi.
Ai, mama, hiyo mimi nayo hapana. Mama, heri unipige tu leo. Heri tu leo univunje tu mapua vile unasemanga. Univunje tu niguzanishe na ukuta. Lakini mama, mimi hiyo kazi hapana. Mama, kwa geti yetu usimamenge hapo na baridi. Mama, usimamenge tu kama nini ati nini sijui aje mlingoti. Mama, mimi nijikute. Mama, heri hata uende ufungue kibanda ya mboga. Ukaenge hapo ukikata mboga uuze mboga. Ukuwe kama Mama Ambilianga, Mama Manu. Si unaonanga mama wanauzanga mboga na tena wamenona, wamenona na wanauzanga mboga kuliko kwenda kusimama kwa gate na hiyo baridi, kusumbuliwa kila wakati. Mama nijikute. Mimi nionenge tu ukisumbuka na gate na niko kwa class. Mama, mimi hata siwezi soma vizuri. Mama nijikute. Hiyo kazi usiende, na siendi, na siendi kuita sister ya Shiko. Na ukiendelea hivi mama, naenda kuambia daddy. Naenda kwa daddy kumwambia sweetheart wako ameenda kufungua gate ya shule.
Na sasa tena imekuwa tu ushautiko tu kila mtu asikie. Na imekuwako tena lazima uingisemo papa yako. Turufosa, wewe na unakuanga aje?
Na si hivyo tu mama, hivyo tu. Mama, mimi naenda tu kuambia daddy ati unaenda kufungua geti ya shule. Watu wapitenge hapo wamwonange yeye ameng'ara na suti, anaendesha gari na wewe unang'ang'ana na geti ya shule unafungulia watu geti. Kama si hivyo, mama alete pesa ufungue kibanda ya mboga. Hiyo tu mama, mimi nimeenda.
Turufosa.
Mama, mimi nimeenda.
Enda basi. Hata utakuwa umenisaidia. Kumpafu. Sasa hii ni mambo gani?
Mama. Kwani uko tu hapa peke yako?
Eish. Ni nini nakufukuza unakucha tu mpevu na hema kama sitoha? Ona vile unanishitua. Ni nini mbaya?
Hakuna mama, si nashangaa tu kwani uko tu hapa peke yako.
Kwani umetaka nikuweko na nani? Kuna mtu umetuma akucha akuwe na mimi hapa?
Hapana mama. Mama, si nimekutana na akina pasta. Sasa mimi nilikuwa nadhani pengine nitawapata kama wako hapa.
Umekutana na wao wapi?
Si pale kwa barabara mama.
Wakikucha ama wakienda?
Mimi nimekutana tu nao kwa barabara mama. Mi nikikuja huku home na wao wakienda hivi hivi nasaidia huku.
Unachua Turufosa kitu moja yenye nimeshachua kwako. Unanionanga mimi ni kama pumbuasi. Unanionanga mimi ni kama apunuasi, si ndio?
Sio hivyo mama.
Sasa kama umekutana na wao wakitoka hii saidi ya kwetu, tena unakuja hapa mbio unaniambia tulikuwa nadhani pasita wako hapa. Are you not kidding me? Hmm? Are you not measuring my mind? Si hapo unanipima pangi. Wewe tayari unajua wametoka hii side na huku kwetu. Na umejuaje kwanza wanatoka hapa? Umejuaje kwanza wanatoka hapa?
Mama, mimi nimejua tu wametoka huku kwa sababu ile story ya Sunday. Si tulitoka Sunday kabla nini? Kabla kanisa ijaisha. Alafu vile tulifika hapa ulisema tu lazima pasta watakuja. Sasa mimi nimejua tu mama, lazima wametoka hapa kwetu.
Sasa hiyo ndio kitu imefanya tu umekucha mbio ni kama unataka kufunja miguu. Hiyo tu ndio kitu imefanya ukimbisane ufike hapo ukihema hema. Saa ingine wachanga tu kukimbisana na vitu hazikuhusu. Saa ingine achanga tu kukimbisana na vitu hazikuhusu. Walikucha walikuwa hapa. Walikucha walikuwa hapa na ndio wametoka umekutana na wao kwa barabara.
I wish ningekuwako tu mama. I wish ningekuwako tu guy. Sasa mama, si uliwapasha? Mama, si sasa uliwapasha vile ulikuwa umesema.
Sasa I wish ningekuwako. You wish ungekuwako ndio nini ifanyike?
Hey, mama. Mama, kwani bado tu ile hasira ya Sunday bado tu uko nayo? Na hata leo wamekuja bado tu uko nayo. Mama, si uniongeleshe tu pole pole na furaha. Sinasema I wish ningekuwako tu ndio nione vile unawapasha, vile unawaambia. Mama.
Mimi sio ati hata nimekasirika. Unajua hata sijui najisikiaje, najisikia tu hivi hivi. Ni kama sijatoa kila kitu kwa roho yangu nikawapasha. Kuwapasha nayo. Turufosa. Hehe. Turufosa nakwambia nimewapasha. Nimewaambia from A to Z. Nimewaambia from A to Z. Lakini bado ni kama kuna kitu sijawaambia kwa sababu hii uzito ya roho yangu. Ni kama kuna kitu sijawaambia. Si ati mimi nimekukasirikia mama yangu. Mimi hasira za vitu zingine siwezi kukuletea wewe mtoto wangu. Yaani kuna tu vile nafili. Nafili tu kuna kitu sijatoa kwa roho yangu nikawaambia. Lakini kama ni kuwapasha Turufosa. We uliza tu. Uliza tu pengine utasikilia viusasa.
Ndio nimekuambia mama. I wish ningekuwa. Mimi ningekuwa na kusignolia. Ningekuwa na kusignolia yenye umesahau na wewe unasukuma. Kusignolia yenye umesahau na wewe unasukuma. Mama, tungewaambia tu kila kitu fiu. Mpaka pasta wetu ashike line arekebike.
Bado sijamalizana na wao. Sijamalizana na wao. Hii imekuwa first round. Hii imekuwa first round na I am waiting for second round. Unajua huwezi tu dhalilishwa tu, huwezi dhalilishwa ama uone hii kitu inaenda kombo na wewe pia ujifunge tu macho kama kondo imepotea unafuata hiyo laini. Lazima urudi nyuma uone kila kitu iko sawa ndio uendanishe nao. Sasa mimi bado sijaridhika. Sijaridhika na maamuzi yao na bado I will stay back. I will stay back until the day watakuja hapa na mutu nimetaka. Wakikuja hapa na mutu nimetaka niwaambie kila kitu peupe. Basi tutamalizania hapo.
Ewe, hapo sasa mama. Nilikwambia msamaha ndio kitu yenye Mungu anataka.
Na si ndio? Msamaha ndio everything. Wanakuja tuombane msamaha, turekebishane na kila kitu isonge mbele.
For at least sasa mama, baba atakuja. Baba atakuja muombane msamaha mkiwa na pasta.
Papa mgani?
Mama. Mama, si wewe mwenyewe umesema tu huyo ndo unangojea mpaka vile watakuja na pasta. Si baba yangu mama.
Nye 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 nye. Nitolee hapa kielele ya mtomo. Umesikia nikimtaja? Umesikia nikisema kitu about yeye? Toka enda. Enda toa uniform haraka. Enda toa uniform nitokee mbele zangu. Hata wewe unasiti kuniharibia mood. Kumpafu.
Mama, surprise.
Surprise vindu si.
Mama, walai funga macho nikuonyeshe. Funga macho mama, niko na surprise. Mama funga, 1. Mama si ufunge.
Surprise gani hata wewe umekuja kunisumbua? Surprise achia Diana na Bahati. Sasa wewe umekuja na nini umeficha nyuma mkono ati surprise? Ah, wacha kunisumbua kwa akili Turufosa.
Mama we nawe. Mama si ufunge tu macho nikupatie surprise. Kwani mama mimi huwezi niamini? Mama ona, ona. Oh, sikuonyeshi. Mama funga macho.
Wacha nifunge. Alafu unitanganye vile ulinitanganya ile siku. Na kumbe umepepa kakifuniko ka Coca-Cola kasota. Wacha nifunge alafu nitanganye tena. Nitakukusanisha na ukuta mpaka uwachenge hiyo mchezo na mimi. Sawa, nimefunga.
Aya, 1. Mama, 2, 3. Fungua macho mama, surprise.
Kwenda huko. We unaonanga tu ni mimi ni kama tu rika yako ukuchenga ucheze cheze na mimi hapa vitu za upuzi. Toka hapa kwenda kabisa.
Wai, Mama pole.
Muone.
Ai mama. Mama watu juangi jokes. Ai.
Hizo jokes za upuzi si nilikukataza. Turufosa, achanga kunipepa kama apunwasi sumbukuku. Eh? Wachanga kunipepa vile unafikiria. Toka enda ucheze na wenzako kabla nikutwange.
Lakini mama.
Nini?
Nimetumwa kwako.
Nani huyo?
Mama, kuna mtu anakuita pale kwa duka aende akufanyie shopping ya kesho ya holiday, ya nini, ya Jamhuri Day. Si mama, kesho nini, si kuna Jamhuri Day? Kuna mtu anakuita aende akufanyie shopping.
Usiponiambia ni nani siwezi toa hizi mguu zangu hapa ati najitembeza naenda. Pengine uniambie mwenye ananiita. Kama uniambii toka wewe enda akufanyie.
Mama wewe twende uone. Mama, sasa kila kitu utakwanga tu unakataa. Si twende uone mama.
Turufosa, nisikize vizuri. Nimesema kama uniambii ni nani, sitoi hizi miguu zangu kwa hii nyumba ati naenda. Na uache kunikoroga akili. Unanisikia vizuri wewe? Wache kunikoroga akili. Kama usemi ni nani, tembeza miguu toka, enda cheza.
Ni daddy mama.
Papa yako huyo mumoja ama daddy mugani?
Mama, si ni daddy tu huyo wangu.
Pelekeni hiyo mchezo huko mbali. Enda akununulie hizo vitu za shilingi 2 wewe ulete hapa. Mimi nijipeleke nisimame na mtu kwa duka, alafu ananunua shopping ya shilingi 200. Ndio anasema ati anataka kutuspoili nita Jamhuri ama Madaraka Day. Ndio aanze kutembea ati nilimfanyia shopping. Ndio watu waone ati nimesimama na papa yako kwa duka, amenifanyia shopping. Na kumbe ni vitu za shilingi 200. Wewe enda akununulie. Kama akununulii mwambie akupatie hizo pesa, nitanunua mwenyewe.
Ai mama. Mama, sasa mimi nitaanza aje kumwambia?
Turufosa, unajua ni vile wewe huwezi elewa. Ni vile tu huwezi elewa. Unajua huyo papa yako ni kama wanaume wengine, mtu anakuita kwa duka, wewe unaenda umejibeba, unadhani ati anaenda kukununulia vitu hata za 1,000, 2,000. Unafika pale, kila kitu ni akuota, akuota, akuota. Eh? Alafu ndio watu wamuona ati mzee ameenda na bibi yake kumnunulia shopping, hata kama waishi pamoja. Ama watu wanione, waanze kuniambia ati unachilinganga na kumbe anakufanyanga shopping. Na shopping yenyewe ni ya shilingi 100, shilingi 200, nichikute. Wewe enda, na kama huwezi enda kumwambia, wacha nikuandikie. Nikuandikie kabarua katoko, mpelekee, mwambie mama amesema mupatie hizo pesa, mwenyewe atanunua.
Ai, mama kweli. Mama kweli. Sasa mama, mimi nitaanza aje?
Twende. Na nikifika pale, mimi ndio naenda kuorder kitu nataka.
Naenda kuchakua chenye nataka na ninazipaki zote pamoja. Yeye apaki hapo na mfuko yake kulipa. Hata kama ni 3,000 ama 5, I don't care. Mimi ndio naenda kuchukua kitu ninataka. I want to show him who I am. Hizo shilingi 2 amezoeanga. This round tunaenda kukutana na yeye. Toka twende. Mwatse baye. Turufosa. Turufosa. Amuka hapo uende shule. Onako huyu mtoto. Kwani wewe unataka kulala mpaka saa ngapi leo? Umejisahau?
Ai. Ai, mama na wewe. Mama, time bado.
Time bado wewe umeona ni saa ngapi? Vukha tsia musukuli. Amuka enda shule. Kabla niingie hapo saa hii.
Mama, tulimaliza mtihani. Si tulimaliza mtihani mama, watoto wanacheza tu wanangoja kufunga. Hata shule zingine zimeshafunga. Mama, akina Shiko walifunga. Akina nani, Manu walifunga. Mama, siwache tu nilale kidogo.
Hizo mtihani zilikuwa za madarasa mengine. Si unakumbuka wewe unafaa kufanya KPSEA, KPSEA, vindu si. KCPE, mtihani yenyu inaitwa aje? Mnafaa kufanya KPSEA, KPSEA fana vindu si, vile unaijua. Kila wakati mnafaa mkuwe karibu na walimu shule. Watoto wengine wanafunga, lakini nyinyi bado mko shuleni. Si mnaanza mtihani date 28? Eh? Amuka Turufosa kabla niingie hapo. Mimi sitaki kuongea asubuhi.
Mama, ingekuwa tu ni wewe unaamshwanga kila siku asubuhi na hata kama hakuna kitu shule. Mama, si hata ulituambianga hamkuendanga shule watu wakimaliza mtihani. Mama, wewe na watu huelewangi mtu.
Nitakuelewa baada ya wewe kujua ninakusaidia. Turufosa, unadhani ukisoma unanisomea mimi? Hehe, mwatse baye mwana uno. Unasomea familia yako, unajisomea wewe. Senye utakwanga ukiendesha magari kubwa kubwa, si utakumbukanga my mother helped me, my mother did it. Time utapata nini, utapata mwanaume wako mwenye anaendesha hata nini ndege. Si utasema my mother helped me? Kwa sababu uko na akili, ako na akili. Kama huna akili, nani atakuoa? Turufosa, nani atakuoa kama huna akili dunia ya leo? Huendi shule kwa sababu yangu. Mimi utakwanga tu unanikumbuka. Unakujako na ka shopping. Lakini the best I am making for you. I am making for you the best life. Amuka wewe, enda uone chenye walimu wanafanya shule. Kwa sababu nyinyi ninajua siku yenyu ya mwisho pale ni baada ya mtihani. Tarehe 31. Hiyo siku yenye mtafanya graduation. Si tarehe 31 ndo mnafanya graduation? Turufosa, nakuuliza, tarehe 31 ndo mnafanya graduation? Ebu amusha kichwa ndani ya blanketi nikiongea na wewe.
Ai. Ni date 31, mama.
Aya, toka enda shule. Baada ya date 31 ndio utaanza kupumzika ukilala. Muko na holiday mrefu sana, amuka hapo. Na usifanye tena niongee. Yenye nimeongea nimemaliza, Turufosa. Mimi shule nilitoka huko kitambo. Usifanye tena niongee. Toka hapo, enda shule.
Mama, we na wewe. Ai. Mama, saa ingine kwangako tu nini? Understanding mother.
Mwatse baye. Nilikuanga understanding girlfriend kwa papa yako. Tena unataka nianze kukuwako understanding mother? Onako huyu mtoto.
Mama, kumbe chakula imeiva.
Ndio inataka kwenda kununuliwa.
Mama na wewe. Mama, unapendanga jokes. Na si ndio naona mama unakula. Na nilitoka hapa kama unasema tunaenda kununua mchele. Mama, iko wapi yangu?
Angalia yako hapo ndani ya sufuria.
Sufuria gani mama?
Kwani huoni hapo sufuria?
Hakuna hapa sufuria ya chakula mama. Yenye iko hapa hii naona ni safi. Aya. Na mama, si ndio hiyo uko nayo hapo?
Hiyo yenye umeshika, hiyo yenye unalamba hiyo mama, ndo sufuria ya chakula.
Kwani sufuria ndo ilikuwa ya chakula? Kwa hivyo nimemaliza chakula yote. Mimi nilikuwa nadhani ati nimekuwekea yako hapa kwa hii sufuria. Kumbe nimefyampa yote. Sasa wewe.
Gai mama. Mama kweli. Mama kweli. Mama kweli unamaliza tu chakula yote. Mama, sasa mimi nitakula?
Utanikula. Tafuna hizi vitole zangu zote. Umalize na ukunywe maji uende ucheze. Urudi mahali ulikuwa. Turufosa, kazi yako ni kuamkanga tu ukiweka mguu chini hivi. Umeshaanza kusurura kwa milango za watu. Yaani vile shule imefunga tu hivi, hamwezi kaa mtulie kwa manyumba zenyu. Hamwezi kaa mtulie kwa manyumba zenyu. Ni kama vile mlikuwa shule, mlikuwa ndani ya jela, si ndio?
Hapana mama.
Kazi yako ni kuamuka, kuanza kusurura kwa milango za watu, haujali hata kuosha uso, haujali hata breakfast mama yako amepika nini. Ulikunywa wapi chai?
Kwa kina Shiko.
Ng'ang'ingo. Kwa kina Shiko, na vile nilipita hapo nikienda kununua mandazi pale kwa barabara, niliona Shiko akiwa na kina Manu hapo nje. Wewe sikukuona. Kwani ulikuwa kwa kina Shiko na yeye hakukuwa kwao?
Si mamake alisema ati yeye ameenda kwa kina Manu kucheza.
Hiyo asubuhi yote, hiyo maheverende yote, kazi yenyu ni kuamuka, huyu anaenda kwa mlango wa kina huyu, huyu anaenda kwa mlango wa kina huyu. Hamujali mnaweza pata hata kama watu bado wanalala. Kama ni siku ya shule, mnalazimishwanga kuamuka. Lakini kama sio siku ya shule, mumefunga shule, saa 12 mumeshaamuka kwa malazi. Bila hata kulazimishwa. Lakini ngoja siku ya shule, mtu unafurutwa kuamuka hapo ni kama tingatinga inafuruta gari imekwama kwa matope. Turufosa, hii chakula nimekula na accidentally. Nimekula hii chakula makusudi kali, nikijua utakuja ulize chakula, kwa hivyo leo unashinda njaa.
Mama kweli. Mama pole.
Pole na nimeshakula chakula yote. Pole na nimeshararua kila kitu. Hii nataka ikuwe funzo kwako. From today, Turufosa, from today, ukiamuka kwa malazi, nisipate umekanyaga nje kabla nikupatie ruhusa. Nisipate umekanyaga nje ya hii mlango kabla nikupatie ruhusa. Sitaki hiyo tabia mbaya. Utaanza kufanya niitwe majina hapa kila siku kwa hii mtaa. Ati mtoto wangu anaamkanga kwa milango za watu kutafuta chakula. Na saa hii umeacha hapa ndani ya nyumba chakula. Hii tabia kwenda kukonga konga milango za watu, kulambalamba masufuria kwa manyumba za watu, kuanzia leo Turufosa, naweka full stop. Kuamuka kwa hii nyumba nitakuamshanga mimi mwenyewe. Na kama unaamuka mbele yangu, kaa kwa hiyo malazi ama enda kaa kwa kiti mpaka vile mimi nitaamuka. Hiyo tabia yako sitaki. Toka enda tafuta kangumu huko nje, enda uchukue 5 bob pale. Chukua kopole, enda nunua kangumu, kuja chukua hiyo strong tea iko hapo, ng'ang'ana nayo mpaka jioni.
Kangumu moja mama.
Paketi mzima. Kwani wewe umesikia kopole inanunuanga kangumu ngapi? Wacha kunikula akili msichana. Chukua hiyo kopole, enda nunua kangumu. Ndio utajua lesson. Na ukimaliza, nikupate tena umeenda kuzurura kwa milango za watu. Zurura kabisa hizo milango, ukigonga gonga milango zote. Majirani wote wajue vile mama yako alizaa mtalii. Kumpafu.
Mother wa mine. Mam. Mama. Hey, Ngai. Mama. Mama, mwathani, mwathani wakwa. Ngai, Jehova. Hey, mama, dunia imeisha. Jesus. Dunia imeisha mama, dunia imeisha.
Kovere luyoka lwaolo. Peleka huko hizo makelele zako. Mimi nakutuma bag na unakuja hapa ati dunia imeisha. Turufosa, huoni hata tunachelewa kwenda? Iko wapi bag nimekutuma kwa kina Manu?
Mama, mimi nilidhani ulisema chapo.
Nimekwambia vizuri, enda mama Manu Akusaidie bag. Akusaidie bag ya kubeba hizi vitu zako ukienda shule. Sasa ona time inaenda. Watoto wenzako pengine hata wameanza kupelekwa. Wewe bado unajiuvya uvya hapa.
Iko wapi paka?
Mama, mimi nilisikia ati pan ya chapo. Pan. Mimi hata sikusikia ukisema bag. Ndo nikaenda kuambia Mama Manu ati mama anasema umsaidie pan ya chapo.
I, mwana uno. Oli nende ishida ewe, uko na shida fulani kwa kichwa Turufosa. Uko na shida fulani inakusumbua wewe. Hizi excitement zako ndio zinafanya unasahau kitu nimekutuma. Mimi sijasema pani. Kwani pani pia unataka kwenda nayo boarding?
Pole mama, wacha basi nirudishe hii nikaombe bag. Ati nimwambie aje mama?
Yenda ambia Mama Manu nimesema akusaidieko bag ya Tlisa. Ule mtoto wake mwenye anakuanga shule boarding, si walirudi?
Eh, mama.
Enda umwambie akusaidie hiyo paka ya black. Upakimo hizi vitu zako ukienda boarding, ukirudi tutamrudishia.
Bag ya huyo msichana wake mwenye ametoka shule na ako na tabia mbaya mama. Hey.
Mahenga, marandulo. Tabia gani wewe unajua zake? Tabia gani unasema?
Hapo sasa mama, umegonga ndipo. Ndo kwa maana mama, nimekuja mbio nikikuita, nikitaka kukuambia mshene. Mama, unaona Eliza? Si anakuanga form 2 kwa shule yao. Amerudi, vile nimeenda kwao, nimepata mamake akisoma barua wamemwandikia na shule yao, ati asirudi hiyo shule. Asirudi hiyo shule, ati ako na tabia mbaya. Ako kwa tabia ya lele.
Tabia ya lele?
Eh,
kwani huyo lele anatokanga wapi? Ni rafiki yake huko shule?
Mama. Mama, shikanga rada. Shikanga rada mama. Tabia ya lele ni ako kwa nini? Kwa LGBTQ. LGBTQ mama. Ile tabia mbaya ya wasichana.
Kabolwa, Turufosa. Na wewe umejulia wapi LGBTQ?
Si mama, nimekuwa huko, tumekuwa hata na wakina Shiko. Tumekuwa huko mamake akimgombanisha, akimwambianga, akimweleza. Ndo hata akaanzanga kutuambia sisi, ati nyinyi ndo mmebaki. Msiwahi kuwa kama Utriza, msiwahi kuwa kama wasichana wengine wenye wanaenda boarding, alafu wanakuwa kama LGBTQ, wanajiingiza kwa lele. Eh? Msikuwe hivyo. Mnajua hii kitu ni tabia mbaya. Hivyo ndo alikuwa anatuambia.
Nyasaye Baba. Na hii kitu ina affect watoto wengi wenye wanaendanga boarding. Eh? Mabeshte zangu karibu wote wenye watoto wao wako boarding. Wakirudi nasikianga tu mtoto wangu ameharibika. Mtoto wangu ameharibika. Mtoto wangu ako LGBTQ. Sasa nashindwa mbona tu ina affectingi shule mingi za boarding school. It is high time wazazi na walimu waanze kukuwako makini na watoto wao. Walimu wanafaa kukuwako very strict. Hata wazazi, angalieni, wazazi waangalie mienendo ya watoto wao, waangalie dressing ya watoto wao. Sasa ona vile watoto wanalipika, tuna Tlisa kamekwanga tu kamsichana kapole kazuri. Ah, Nyasaye wange. Sawa, Turufosa, fanya hivi. We are wasting time. We are wasting time here. Go bring the bag. Hiyo mambo ingine tutaangalia baadaye.
Lakini mama, hiyo si ni tabia mbaya sana?
Tena sana. Na ishindwe katika jina la Yesu. Siwezi taka mtoto wangu apitie laini kama hiyo. Turufosa, wewe ndio niko na wewe. Nikipata unapitia the same line, utakiona wewe.
Mama, mimi nikikuwa mkubwa, nitakuwa nun, nitakuwa sister.
We kwenda huko. Mimi nataka wajukuu mwendeleze generation yangu, alafu unaniambiako nini? Kimbia leta bag, kumpaf.